Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika clip iliyotangulia nimetaja kauli ya Al-Hafidh Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya kuhusiana na Iblis kujuta na kusikia uchungu kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo la mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam lilimkera sana Iblis. Nikanukuu maneno haya katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir. Sikilizeni yale maneno niliyozungumza, alafu Abdallah Humeid akaja akayajibu akasema haya maneno ni uongo, nimemzushia Ibn Kathir. Alafu tutamsikiliza maneno yake kisha tutaongea baada yake insha Allah taala. Na vile vile Abdallah Humeid, napenda tu nikurudishe kwenye kitabu kinachoitwa Al-Bidaya wa Nihaya. Ibn Kathir wakati anaeleza mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maulidun Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kitabu chake hichi Al-Bidaya wa Nihaya, mujallad ya kwanza juzuu ya pili, katika ukurasa 295, Ibn Kathir katika Al-Bidaya Nihaya asema Ibilisi hakuwahi kunung'unika, kupiga vitunu na kusikia uchungu ndani ya nafsi yake zaidi ya hali nne au mara nne. Mara ya kwanza Ibn Kathir anasema hina lu'in, wakati alivyolaaniwa, alivyoambiwa wa anna alayka la'nati, Mwenyezi Mungu alipomwambia Iblis wa anna alayka la'nati ila yaumiddin, alinungunika sana, akapiga vitunu kwa kujuta na kusikia uchungu. Hii ni mara ya kwanza. Akasema mara ya pili, wa hina uhbita, wakati alipoteremshwa kutoka peponi kushukishwa huku ardhini, qulna hbitu minha jami'an, alivyoteremshwa alipiga vitunu vikali sana na kunungunika na kusikia uchungu wa ile neema aliyoikosa. Mara ya tatu asema wahina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wakati mtume alipozaliwa alinungunika. Sasa Abdallah Humeid, naogopa na hofia usije ukaingia katika sunna ya Ibilisi hii ya kunungunika na kulalamika na kusikia uchungu wakati watu wanapoelezea historia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kufurahia na kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hili jambo Ibilisi halitaki. Alinungunika. Rudi katika kitabu Al-Bidaya wa Nihaya, Ibn Kathir ameyataja. Sasa na hofi Abdallah Humeid sije ukawafuata sunna ya Ibilisi la'natullahi ta'ala alayhi. Asema mara ya nne, wahina unzilatil fatihatu, na wakati ilipoteremshwa suratul Fatiha alinungunika sana, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Tuendelee tena kumsikiliza ndugu yetu kipenzi chetu sahibi yetu Abdallah Humeid hafidhahullahu ta'ala wa hadahu ila tariqil mustaqim, katika atakaoyazungumza, alafu insha Allah tutazungumza baada yake. Tumsikilizeni.
Na tena wewe aweza kukutishia khurafi akafikiria wewe huna vitabu, akwambia nenda kaangalie utaona. Akutishia yani ile confidence yani mpaka wewe mwenyewe sijekaa kweli. Sikiza, a khurafi is guilty until proven innocent. Chukua hii kaida, any khurafi is guilty until proven innocent, mpaka umwangalie makini sana. Na huu ni mfano unawapa. Akabadilisha ranna iblis hina wulida an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si kweli. Hadha al-kalam la yujadu fi hadha al-athar al-manqul an Mujahid wala an ghairihi, hadha jabahu min kisihi, jamaa katoa kwenye mfuko wake bwana. Hakuna ili neno, hakuna. Nenda katika vitabu vyote, tumia microscope, wacha miwani, utafanya kengeza, hautayapata maneno. Jamaa kayatunga minkisihi. Tukirejea katika Albidaya wa Nihaya tuona wahina bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Naam, nafikiri tumemsikia ndugu yetu Abdallah Humeid asema ya kwamba haya maneno tuliyoyanukuu kwa Ibn Kathiri ni uongo. Ibn Kathir hajasema wahina wulida Rasulullah, sema wahina bu'itha Rasulullah. Abdallah Humeid, na kurudisha tena kwa mara ya pili katika Albidaya wa Nihaya mujalladi ya kwanza juzuu ya pili ukurasa 295, chapa Daru Ibn Rajab, mlango faslun fima waqa'a min alayati lailata maulidihi alayhi salatu wassalam. Na kuomba Abdallah Humeid kwa mara ya pili tena hii uhakikishe haya niloyasema, na nimekuwekea kwenye skrini yale yale yaliyoko hapa, nimeyapiga picha, nimekuwekea kwenye skrini uyaone vizuri. Rudi tena kwa mara ya pili uyahakikishe Abdallah Humeid, alafu njoo seme kwamba watu wamemsingizia Ibn Kathir, watu ni waongo, watu ni kadha wa kadha. Twarudia kusema tena Abdallah Humeid, bainana wa bainakum kutubu salaf, Baina yetu sisi na nyinyi ni vitabu vya salaf. Twasubiri vitabu Abdallah Humeidi utuletee, ni ombi tumelileta, vitabu twasubiri, maneno yako twakurudia tena, si hoja. Hatutaki maneno yako, turudishe vitabuni Abdallah Humeidi. Hili ni ombi langu ndugu yangu kipenzi. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira.